Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Hebu tuangazie kile ambacho kimetokea katika mchezo wa Azam FC dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na maoni yake anayatoa hapa. Tuachie na maoni yako hapo chini, itakuwa vizuri kabisa. Udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel na KP Auto Color ambao wanahakikisha tuko hapa mbele yako kwa ajili ya kukuletea madini ya chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Kwa mchezo wa jana, tukio ambalo limejadiliwa sana, mwishoni kabisa Prince Mpumelelo Dube ikionekana kufanyiwa dhambi kwenye sanduku 18 ya boksi la Azam. Kwako unaitafsiri vipi ile chuma? Refa katafsiri sio penalty.
Unajua jana nilikosa hata majibu ya kusema direct sana kuhusiana na ile tukio ambalo limetokea jana la Dube na mengine. Ni kwamba baada ya kujiridhisha, baada ya kukaa chini na kuirudia ile clip zaidi ya mara 250, mwamuzi anapaswa kwenda mahakamani haraka sana. Yes.
Mahakama inamhitaji.
Ni kweli, ni kweli. Umeona mwamuzi kutoka Misri mechi ya Simba na Yanga alikataa penati ya Pacome. Penati ya Pacome, Pacome hakuguswa. Alimwadaa mwamuzi. Aya, wewe ndo mwamuzi sasa, ndio Dube pale pale unafungaje pale? Nakuuliza wewe. Pale wewe unafungaje mazingira yale? Umepigwa mikasi na mnene na mabeki, unafungaje?
Nani anatafsiri mpira ulikuwa ushaguswa na beki?
Umeguswa na nani?
Ulimgusa ule mpira ukaenda.
Hamna bwana. Seti ya waamuzi ya mechi ya Azam na Yanga, ile ndo seti ya waamuzi mbovu kihistoria kwenye ligi kuu soka Tanzania. Yes. Haifai ile.
Mwamuzi alikuwa amenyooka labda tukio hilo.
Mwamuzi kafanya uhuni wa kiwango cha hali ya juu. Na sio kwa tukio lile tu, ameshindwa kuifavor Azam, ameshindwa kuifavor Yanga. Yaani tuseme sasa unataka ufanye upendeleo sasa. Hawezi. Basi ipendelee Yanga, hawezi. Ipendelee Azam, hawezi. Hivi kweli mwamuzi wa ligi kuu huwezi kujua kwamba hii ni kona? Mko serious kweli? Mwamuzi hawezi kusoma sheria namba 11 ya offside. Muhuni kabisa yule mwamuzi.
Chuma, wengi wamesifia mwamuzi jana kanyooka. Yaani waamuzi kama wale wakipatikana.
Sifia waamuzi, mtu yote anayemsifia mwamuzi kwenye mechi ya jana ni kutokana na gap kupungua, ni mtu wa Simba. Lakini kiuhalisia mwamuzi kashindwa kuibeba Azam, kashindwa kuibeba Yanga. Sio sahihi mwamuzi kuibeba timu. Mwamuzi anapaswa kutafsiri sheria 17 za mpira. Jana kafeli. Kuna movement Azam unaona kabisa hii ni advantage kwao, anapiga filimbi. Si ndio? Yaani mwamuzi haelewi maana advantage kwa timu. Sawa umfanyia obstruction, lakini mpira anao bado yule ambaye amefanyia obstruction anapuliza filimbi. Ni uhuni. Uhuni.
Yametafsiriwa matukio mawili, lile la Maxi Nzengeli kwamba aliwanyima Yanga nafasi ya kwenda kushinda, haikuwa offside, na hiyo ya penalty.
Babu Ali, nisikilize basi. Sema mwamuzi wa jana muhuni.
Siwezi kutafsiri moja kwa moja hiyo Chuma.
Sikilize mimi sasa. Wewe unafanya interview mimi? Na mimi sina maoni yangu.
Fanyia interview.
Mwamuzi kafanya uhuni. Yaani sio kwenye matukio yale mawili tu. Kuna tukio lingine bwana dogo, bwana mdogo Zidane Sereri, sio Sereri yule. Kampiga roba moja sana poti. Ibra Baka. Mwamuzi kakausha. Wanataka mpaka uane. Yaani in short, mwamuzi jana kwenye 100% mimi nampa 0.2. Yes. Fanya ujinga sana. Ndio kweli.
Hapo kwa against na watu wengi Chuma.
Kwa sababu mwamuzi anaposhindwa kusoma game anaharibu game. Sawa? Yaani filimbi zimekuwa nyingi sana, yani kama breki inashika kwenye gari. Haiwezekani. Unaelewa vizuri? Yaani mwamuzi filimbi zilikuwa nyingi. Yaani kama mpira wa kikapu, haiwezekani. Kwa sababu filimbi kwa wale ambao wamecheza mpira sasa nazungumza nao. Kwa wale ambao wamecheza mpira, mwamuzi anapopiga piga filimbi kwenye amna, yeye pie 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 anaharibu ladha ya game. Ndio maana kuna time nampenda sana mimi Kayoko. Amini ninachokwambia.
Kayoko Ramadhan.
Kayoko ana uwezo wa kuchezesha ligi ya Kenya. Kayoko.
Kenya ngumu sana.
Wale waamuzi wa Kenya wale ukiwaleta kwetu sisi huku tutawatukania ndugu zao mpaka basi. Mnaangalia ligi yao.
Hakunaga favoritism za kipuuzi, hakuna. Na ndio maana AFCON amini CAF wanawataka wale. Wewe mchezaji kapewa tawi, kelele, filimbi. Haiwezekani. Yaani wewe mchezaji aliyekwambia mpira wa miguu ni kikoba nani? Kwamba mnajadiliana? Hapana. Yaani mwamuzi wa kibongo hataki utumie nguvu kwenda kwenye kukaba. Juzi tumeangalia mechi ya dabi ya Kariakoo hapa, Arajiga kaenda kutoa kadi ya njano kwa Damaro ambayo haina hata mashiko. Unajiuliza ile kadi ya njano ya kivipi? Unaelewa vizuri ninachosema? Jana mechi ya Singida na Mbeya City, unakuja kuangalia maamuzi ya ovyo. Unaelewa vizuri? Njoo angalia mechi nyingi tu hapa.
Waamuzi ligi kuu bado hawajanyooka.
Of course wanabeba beba, yani wanashindwa kuelewa kanuni zinasema nini. Lakini haya yote walikotokea. We kwa mazingira kama yale, hivi mwamuzi yule unaweza kumpa mechi ya Morocco na Egypt? Mwamuzi yule Mohamed si nani wa Morogoro yule.
Morocco na Egypt.
Morocco na Egypt unaweza kumpa mechi? Senegal na Tunisia. Haya, hiyo kubwa sana.
Ndio Morocco na Egypt wao wenyewe tu.
Haya, Botswana na Msumbiji. Mwamuzi unaweza kumpa mechi ya Kenya na Msumbiji yule mwamuzi? Kwa sababu ili we mwamuzi unaangalia rekodi zako, umechezesha vipi huko nyuma, umefanya uhuni watu na kupunguza. Na ili mwamuzi yule awe sawa, mwamuzi yule ili awe sawa kiakili, wote seti nzima ya waamuzi ili wawe sawa, wapate futari ya Zainab Restaurant itawarekebisha. Nakwambia.
Chuma. Kuna watu wanatoa maoni wanasema kwamba hii kupiga nyundo waamuzi, mfano mwamuzi wa dabi wamempiga nyundo kwa sababu ya makosa ambayo ameyafanya kwenye dabi kiujumla pale. Lakini je, huyu ambaye amechezesha, wao wanatafsiri mechi ilichezeshwa vizuri, ila tukio la mwisho la penalty ndio lilikuwa akufanya maamuzi mazuri, naye aingie katika adhabu hiyo ikiwa amekosea hapa mwishoni.
Sasa kwenye swala zima la maamuzi, unajua waamuzi wasaidizi kila mmoja na kipande chake pale, huyu kushoto huyu kulia. Kwa yule mwamuzi amemjaji kulingana na kipande chake amekitekeleza vipi kwenye majukumu yake. Unaelewa vizuri? Lakini kifupi ni kwamba wale management wote wale walifanya mambo ya kiuni mengi tu. Mengi tu. Bado tuna msalaba mzito sana kwa waamuzi wetu. Waamuzi wetu sisi ni yani waamuzi wetu sisi. Mwamuzi wa mechi ya Azam na Yanga ukimwangalia kwa uhalisia ni kama kibaka, muda wote anakufelisha. Nakwambia. Muda wote anaondoka na simu, kwa makini. Anakuuliza muda wote.
Hii chuma utakuwa against na watu wengi sana.
Nakwambia ni kama kibaka, anakuuliza muda wote. Muda wote anakurudisha nyuma.
Unajua Chuma, nimeona hata maoni ya watu wengi, mashabiki wa Yanga baadhi yao kwenye page wanasema timu yetu iache propaganda kwa tukio hili tu la penalty. Wao wenyewe wajitafakari kwenye mchezo kama huo, on target moja tu unaanza kumshutumu vipi mwamuzi?
Sasa kwani zile matukio yale ambayo ameyafanya penalti inapigwa katikati? Maana hao wenyewe hawaheshimu mpinzani ambaye amekutana naye. Sio, unaelewa vizuri?
Kuna timu kubwa kama Yanga na on target moja.
Inatokea. Unaelewa vizuri? Inatokea na mbinu na mpinzani ambaye amekutana naye. Kwani ligi ya mabingwa umepiga on target ngapi? Kwa maana unataka kutuaminisha kwamba Azam mbovu. Hao ni mashabiki ambao walikwenda uwanjani na matokeo. Maana kama Azam ingekuwa vizuri jana ingeishona Yanga vizuri tu. Lakini nayo pia haikuwa na siku nzuri kazini. Mimi naheshimu mpango kazi wa Ibenge, mpango kazi wa Pedro. Unaelewa vizuri? Yaani leo unakwenda kabisa uwanjani na matokeo. Ndio hao watu wanang'oaga viti haya. Kwa kama tukio la kikanuni limefanyika, mtu asiseme ndio yale yale penalti kanuni umetoa dakika ya kwanza. Kwani kanuni imesema penalti takiwa kutoa dakika ya kwanza au kadi nyekundu? Haiwezekani. Kila mmoja na mtazamo wake, akawa hoji.
Chuma wanasema kama michezo itachezeshwa hivi, watu wamenyooka, Yanga ubingwa isahau.
Sio kweli. Kwa sababu lazima tuangalie utofauti. Kuna utofauti wa madaraja kwenye ligi.
Hii duniani kote. Sawa. Namna ambavyo Barca atakapocheza na Osasuna tofauti atakapocheza na Atletico Madrid. Si ndio? Yes. Barca amecheza na Atletico Madrid juzi hapo. Atletico Madrid ilipiga hata on target. Ilipata ngapi? Kwa inatokea mpango kazi wa mpinzani ambao umekutana naye. Kama yuko bora on target upigi. Kuna mechi ya Simba na Yanga hapa, Yanga hajapiga, Simba hajapiga kona hata moja. Hata on target hakuna. Walikutana na Yanga mbovu. Ilikuwa iko nzuri. Kwa kuna muda approach ya game, mbinu za makocha na wachezaji kusomana kiwanjani inaweza ikatokea. Kuna time unaweza kupata magoli kona usipate. Uongo kweli? Haijatokea.
Tokea.
Imepata kona, imepata goli 3, haijapiga kona hata hii. Uongo kweli? Sasa kuna issue ya kawaida kwenye football.
Chuma, neno lolote la mwisho kwa wadau wa soka kiujumla huko mtaani kushanuka, yani ubishi bado hujakatwa kwa upande wa Simba, kwa upande wa Azam, upande wa Young Africans. Kila mtu anaamini bado ana nafasi ya kuwa bingwa mpaka sasa hivi. Simba anaona msimu huu ubingwa ule pale.
Of course ubingwa wa ligi kuu kwa sasa ni mgumu. Yes. Yaani ubingwa wa ligi kuu kwa sasa ni mgumu kwa Yanga, kwa Simba, kote ni mgumu. Na hii ni kutokana na mazingira namna ambavyo yalivyo. Lakini ubingwa wa msimu ni mgumu sana kwa sababu viuatilifu vimekuwa vingi sana. Unaelewa vizuri? Hiyo ndio maana halisi ya ushindani wa kusaka ubingwa. Kwa sababu hata Yanga wapaswi kulemaa, Simba wapaswi kulemaa. Hii ni vita. Kwa hiyo Yanga wanataka ubingwa, Simba wanataka ubingwa. Tena kwa njia ya aina yoyote. Kila timu inatafuta hapo. Kwa atakayewini ndo kachukua ndoo. Lakini ukweli usiopingika, ubingwa msimu ni mgumu sana. Na ugumu wake kwa sababu Simba ishachukua mara 4, Yanga imechukua mara 4. Nani anataka kuja kuchukua mara ya 5 hapa? Na Simba ina kiu ya kutochukua mara 4 mfululizo, inataka ichukue hapa. Yanga inataka ichukue mara 5 mfululizo. Yaani kuna timu inataka kuja kuweka rekodi, kuna timu inataka ije ifute uteja wa kuchukua mara 5 mfululizo. We nani? Na ndio maana ushindani umekuwa mkubwa. She, hivi nyasi hazipati fangasi kwa bahati mbaya. Makonda akasema nyasi zinapata fangasi sio kwa bahati mbaya. Bado UTI tu. Kwa sababu ya ushindani watu wanamwagilia sana viuatilifu.
Bado UTI tu.
Na kuelekeza ubingwa msimu ni mgumu. Ndio maana na booster za kutosha, viuatilifu vya kutosha. Yaani kwa limanyanya chungu vile. Kumbe kwa ajili ya kukomesha mtu mwenzio. Ni kwa sababu ya ubingwa msimu huu kuupata ufanye kazi. Ukilala unafeli sheke. Nakwambia tena katika kitu ambacho kibaya, Yanga wakijitela wakipata sare. Kwa hili
Yanga hataki kupata sare nyingine.
Yanga wakipata sare tena sasa hivi, shughuli imeisha.
Lakini Simba pia bado ana michezo migumu sana, mchezo na Azam pia.
Sambamba na hilo, yani Yanga waombe Yanga Azam ifunge Simba tena. Unaelewa? Kama Azam ikiifunga Simba, Yanga isipoteze pointi tena, gap la alama ngapi inakuwa hapo? 6 hizo. Maana yake kiharaka haraka ukimuondoa mpinzani ambaye ni Azam kwa Yanga, ambao Yanga itakuwa nyumbani, si ndio? Mpinzani anayefuata ni nani? Ni Simba. She ili getu mwili wa bouncer. Unaelewa vizuri? Yaani Simba ikitoka imefungwa na Azam na Yanga isipoteze mechi ya aina yoyote hapa, Yanga bingwa. Ila ikitoka Yanga imeangusha alama, Simba ikamshona Azam, kwa hili ubingwa ndio Msimbazi. Nakwambia ili very clear walijue.
Chuma umeongea.
Ndio uhalisia. Takwimu zinaonyesha hivyo. Pamba iweze kumfunga Simba wewe. Yaani kweli Pamba imfunge Simba?
Nini asifungwe sio mpira?
Thubutu yako. Pamba imfunge Simba haiwezekani. Leo kweli TRA imfunge Yanga ni ngumu mno. Ila kiboko yao hapa kati hapa kwa Azam na mechi ya marejiano nyingine ya Simba na Singida Black Stars. Kumbuka Simba ina vilima viwili, ina mechi ya Singida, ina mechi na Azam.
Yanga ina milima miwili, ina mechi ya Azam, ina mechi na Simba. Sasa ikiwini mechi hizi zingine zote, yes. Yaani ikiwini kwa Azam, ikiwini kwa Simba, Yanga au bingwa mapema. Ila Simba ikikwaa kwa Azam na kwa Singida, ngoma kuna nyingine tena ya Yanga kule. Hawajakutana bado. Unaelewa vizuri? Ubingwa msimu ni mgumu, acheni viwa. Mimi nakwambia fangasi nyingi sana kwenye nyasi, sio kwa bahati mbaya.
Mimi nikushukuru sana Chuma bwana.
Na mimi niwashukuru pia.
Bana, tumezungumza mengi sana. Tuachie maoni yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari jumla na rejareja. Wanapatikana Ilala pale mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR pale. KP Auto Color pia wanatuma bwana, unaweza kuweka oda yako mapema sana kutumia popote pale ulipo kwa uaminifu mkubwa kabisa. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo pale utapata rangi kama 2K, NC, Tina, Standard, Puchi kwa bei nafuu sana. Lakini pia wanachanganya rangi kutumia kompyuta, inamaanisha kwamba wana mix color kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi ambayo itakuwa inahitajika na kinatoka kitu halisi bila makosa kabisa. Kama wewe ni fundi wa magari au wewe ni mpaka rangi magari, mmiliki wa garage au mmiliki wa gari, leo hii kwa ajili ya kupata rangi bora wachague KP Auto Color. Mteja wako atafurahia kazi yako, lakini kiukubwa zaidi utaona muonekano wa gari yako ikiwa na rangi nzuri OG, tofauti na sehemu nyingine ambazo labda pengine ushawahi kwenda kujaribu kununua rangi ya gari. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa wa kuuza rangi bora kabisa za magari hapa town.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.